Serious.
Au unanikweza labda mimi kutembea na mawazo tu mke wangu bwana.
Sasa mtu unajua kabisa mtu nimeshakwambia.
Yataisha.
Yataishaje mume wangu? Mtu umekaa chini, umekaa tu, eh? Nimekwambia nende tena kwa Malingo kamkope. Haya mimi sasa natimiza.
Sasa wewe utaka ulivyotoka ndani utukute miji wa bati au? Mimi mke wangu ndo maana wewe leta hiyo laki.
Sasa nakwambia kabisa, mama yangu anaumwa. Mtu unafanya uzembe uzembe au kwa sababu sio mama yako mzazi mwenzangu. Ha.
Mke wangu, kwani mimi sijui kama mamako anaumwa?
Sasa
Eh? Hilo jambo letu wote. Mzazi wako wewe ndio mzazi wangu mimi. Mzazi wangu mimi ndio mzazi wako wewe. Ndio maana mke wangu nimekwambiaje, lete hiyo laki, imradi niende kule wanapokopesha kwa riba, kwa sababu hiyo laki moja napewa 500,000.
mume wangu, nenda kwa Malingo. Nenda kwa Malingo kamkope tena.
Nani?
Kwa sababu Malingo ni rafiki yako. Nenda kamkope tena, hiyo hela itakuwa haina riba. Umenielewa?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu. Maringo mimi ananidai. Si umeelewa? Nasoma mara moja mara mbili, wewe mwenyewe unajua, wewe shahidi. Tushamkopa Maringo mara ngapi? Mimi hawezi kunikopesha yule Maringo, mimi najua. Yule mimi ananidai, Maringo hawezi kunikopesha. Hata kama mtu ana roho ya wema lakini sio hivyo. Hawezi kunikopesha, mimi nakwambia sikufichi. Ndio maana mke wangu nimekwambiaje, wewe lete 100,000 hiyo, tukaweke kwenye riba kule. Muona bwana, watupe 500,000 ili mama aende hospitali. Mimi nina shida gani mke wangu?
Mkwe wako anaumwa na anatakiwa afanyiwe operation.
Sasa sikiliza, pita kwenye majirani wote waambie. Maana mimi peke yangu haitoshi. Waambie wote majirani. Gonga mlango, mlango baada ya mlango, waambie mamangu anaumwa. Kwa sababu unaniambia mimi nishaelewa kama anaumwa. Ndio maana nimetaka 100,000 imradi nikaweke kule nipate nani mkopo wa 500,000. Kila saa unanungunika, unanuna, unafanyaje? Mke wangu unajua utazeka haraka.
Una uhakika?
Ukinuna nuna mara kwa mara utazeka haraka.
Ndio nakuuliza swali kabisa, una uhakika kwamba utaleta 500,000 hapo mume wangu?
Hii bado kupokea tu.
Eh.
Tuseme nishapata 500,000.
Kweli?
Yaani mama namuona yuko hospitali. Hii.
Nenda mume wangu.
Wale kopeshi kopeshi bwana. Ila Maringo mimi kwa sababu ananidai hawezi kunikopesha.
Sababu hapo kawaida kabisa, yani wewe ulitakiwa wewe ndio utoe hela. Lakini mimi nimejikusuru na wewe sasa timiza wajibu wako sasa kama mwanaume.
Natoa wapi mke wangu? Wewe niachie mimi. Nakuja na 500,000.
500,000 hiyo mume wangu.
Ah, hii 100,000 mke wangu. 500,000 ningeenda kuchukua kule.
Sawa, ndio kalete hiyo 500,000 mkwe wako akafanyia huduma.
Sawa mama, nimekuelewa mke wangu.
Karibu.
Ndio hapo.
Karibu. Karibu. Karibu.
Ama kweli, yaani nimekuona muda sahihi, wakati sahihi.
Karibu, karibu.
Nadhani hata mambo yote yatakuwa sahihi.
Karibu, karibu.
Bwana, ngoja kwanza. Ndio kwa ajili ya tangazo lile.
Hiki ni chuo. Hiki ni chuo.
Sasa hii kama ni chuo pale ungetakiwa uweke bango kubwa pale. Kwa sababu kuna wengine wana matatizo ya macho, hawezi kuona pale.
Darasa letu kubwa haliko hapa.
Ndio.
Hapa ni sehemu ya makazi, lakini naweka hilo tangazo, watu wakihoji tunawaelekeza kwenye darasa kuu. Lakini kwa kuwa mimi ndo mkufunzi naishi hapa, ina maana kwamba
Okay. Aha. Usipoteze wateja wa hapa. Sawa. Ehe. Unajua kwanza nikwambie kitu. Wewe ni mtu muhimu sana. Yaani wewe hujijui. Yaani una nafasi kubwa sana katika dunia. Wewe hujui tu. Jambo ulilofanya hili ni kubwa, wewe una kipaji. Yaani wewe mimi nimekuona muda sahihi na sehemu sahihi. Umeona bwana? Kwa lile jambo unalolifanya kwamba mtu umemkopa, anakudai, alafu unamkopa tena, anakukopesha. Wewe kipaji. Nikwambie kitu. Yaani wewe kama ingekuwa shule ya vipaji, wewe unaenda. Wewe elboru.
Sasa sifa ya kujiunga na hii kozi,
Sasa ndio unapotaka mimi hapo, eh?
kwanza uwe na madeni.
Nayo. Yaani baba mimi sikufichi, ukienda nyumbani kwangu hakuna kochi wala TV. Yote yamekoma, watu wananidai. Yaani madeni ninaye sio moja. Bora kudai mtu mmoja au wawili. Lakini mtaa mzima unakudai, hata pa kupita upaoni.
Kozi hii inaenda kwa muda wa miezi 3.
Mimi hata sita.
Unalipia 150,000. Unaenda kuwakopa wale wale wanaokudai. Hata mara 100.
Na hawajui.
Anajua lakini taaluma.
Oh.
Huu sio uganga. Kozi.
Tekniki.
Ya.
Mimi mzee wangu sikufichi. Mimi nina tatizo kubwa. Mamangu mkwe anaumwa. Waleo wa kesho. Umeona bwana?
Hatutibii sisi.
Najua nataka nijitetee hapo kwenye gharama uliyosema 150,000. Labda nisiende siumbe yumbe. Mimi bwana mimi nina 100,000. Na hii 100,000 bwana kanipa mke wangu, imradi nipate lingine niongezee. Hii sipunguze hata 100. Na kuomba ndugu yangu, chonde chonde. Jambo unalofanya la muhimu.
Pokea 100,000 hii. Nipe hiyo kozi. Kuna mtu ana hela eh?
Kuna mtu anakudai,
Wapo. Ila kuna mmoja ndio mara nyingi ananisaidia. Ila nishakopa sana.
ana hela ambazo unaweza ukaenda kukopa tena.
Ana hela baba, ana hela. Huyu ana hela.
Nimeheshimu kwa sababu umesema mkweo.
Umeelewa?
Nimeheshimu hilo tu neno mkwe, kwa sababu mimi mwenyewe juzi juzi tu nimetoka kuzika mama mkwe.
Nampenda mkwe wangu. Eh. Ah.
Najua umuhimu na uchungu wa kufiwa na mkwe.
Na mimi sasa mkwe wangu mimi yuko mkoani. Yuko Kidamali?
Sasa sikiliza, sikiliza.
Eh.
Hii notebook nitakupa, utaondoka nayo.
Ndio. Sawa.
Kuna vipengele hivi utavifuatilia. Umeona hivi vitu ambavyo vipo?
Ndio.
Kwanza uwe na confidence unapoenda kuomba hela ya kukopa tena kwa mtu anayekudai.
Sawa. Udai. Sawa.
Jitahidi wakati unazungumza naye, kope zisicheze, kaza macho.
Okay. Sawa.
Sawa eh?
Naam, naam.
Kaza,
Macho.
mkazie, mueleze kwamba una shida ya dhati. Sawa sawa.
Ndio.
Uguza mgonjwa kwenye akili yako, naye akiwa anaona kwenye sura.
Kwa mfano
Yaani mgonjwa unamuuguza wewe usoni hapa, aone sura yako kweli wewe unauguza.
ndio mfano unafanya hivi.
Ndio unauguza sasa jamani, yule mgonjwa saa yote anaweza akafa. Hebu nipe hiyo. Uguza.
Anaumwa.
Ongeza, ongeza, ongeza. Sura iseme.
Anaumwa.
Sawa. Ikiwezekana unamwandaa mtu anapiga simu kwamba mgonjwa uliokuwa unamfuatilia dawa huko kashakufa. Simu unaipokea mbele ya nani? Anayekudai. Yule anayekupigia simu ndio iwe simu ya msiba sasa. Umenifahamu? Wakati unataja kiasi cha pesa kuwa na sauti ya chini. Umeelewa? Kuwa
Yaani kitaja kwenye hela pale nashuka sauti chini.
lakini yule unaitaka kumkopa ambaye anakudai akisema neno hata kama alichekeshi, jichekeshe. Cheka. Cheka. Cheka kimajonzi, unauguza hapo unacheka. Hivyo. Usiongee maneno mawili bila kumwita yeye boss, tajiri,
Boss.
mwezeshaji wa maisha yangu. Haya maneno yazingatie. Sawa sawa eh?
Nakuelewa, nakuelewa.
Umeelewa vizuri?
Nakupata.
Mpende, mtajirishe, mwambie kwamba kama yeye hayupo na wewe kwenye maisha haupo.
Aya.
Maisha yako kayashika yeye.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa.
Hii kozi ukienda nayo sawa, umekaa sawa.
Naam.
Lakini simu ile utakayopigiwa, kwa sababu ushamwambia mama yako ndo kalazwa ICU, chumba cha mahututi, ile simu ikipigwa kilio chako kianze mama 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 kafa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ikiwezekana mng'ang'anie, nazikaje? Nazikaje mimi?
Okay.
Anakupa hela. Mavipengele vingine utasoma humu. Kasomee nyumbani.
Ngoja kwanza, kuna kipengele niko nitakisahau bure hapa. Umesema niseme nilie? Mama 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 mama.
Mama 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 mama, lia sasa.
Mama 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 mama.
Kama mjomba jomba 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 jomba.
Ah, mjomba chana naye mama.
Ah, basi haya. Efa mazoezi hiyo ya kilio.
Mama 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 mama.
Sura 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 iseme.
Okay. Mama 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 natikaye.
Ah, sasa nakukopesha mimi kwani?
Sorry.
Kwa mkopaji nimekwambia unapoenda kukopa huko.
Kichi kitabu naenda nacho eh?
Hiki nenda nacho, baada ya siku mbili nirudishie.
Eh. Sawa.
Kwa sababu kuna wanafunzi wenzio watakuja, unajua ubao unataka nikupake rangi kwa sababu ya darasa hapa.
Sasa nisaidie hata 5,000 na nauli.
Sasa utakopa nini sasa wewe? Kakope kule, chukua hiyo 200,000 na 5,000. Na wanafunzi wengine huko darasani.
Ah.
Toa photocopy kitabu ulete hicho.
Haya, sawa mzee wa mkopo. Mzee wa chuo cha mkopo. Ah.
Ah, haiwezekani. Wewe mimi usinichukuliage mimi yungwe. Ndugu yangu, usinichukulie mimi yungwe. Kwa sababu haya madeni yamezidi. Kuna deni ile ya mwanzo je nilipaka ukaja siku ukanililia na machozi. Mtoto yangu, mtoto kakangalia. Kwa mimi urafiki yangu na kweli mtoto nikaona kweli anaumwaga. Nikakusaidia. Ukasema utanilipa hujanilipaka. Kwa siku moja pale kwenye nyumba ukataka kukufukuza pale. Ndio nikaongezea mimi hela. Bado hujalipa ndugu yangu tena leo. Ah. Pasua hii kichwa yako hii. Angalia ubongo wako, sio ufungue macho uone mbele. Ubongo wako wa kichwa upasuke huu. Afu uangalie ndani wameweka mayai ya kienyeji au mayai ya kizungu. Ndio kichwa na
Lakini Malingo, mimi nakwambia, mimi na mgonjwa, eh? Mamangu mkwe mgonjwa, eh? Yuko ICU Malingo.
Wewe mimi ndo nakutegemea Malingo. Umenielewa bwana? Malingo mimi ndo kila kitu wewe. Yaani wewe ndo kila kitu Malingo. Malingo ndo kila kitu wewe. Yaani wewe ndo unisaidie. Hakuna mtu mwingine Malingo. Malingo hakuna mtu namtegemea zaidi yako. Sikufichi. Malingo unanidai mimi?
Eh? Ndio.
Ushakuja kukomba vitu vyote bwana. Ila kuna watu wananidai mimi washakomba. Umeona bwana kuna
We masofa sasa hivi ndani kwako una TV, una kitu chochote mule ndani.
Ah. Halo, mjomba.
Mjomba Mkwele.
Na.
Ah, pole mjomba, mjomba, mjomba.
Nini jamani nini?
Ah, mgonjwa kafariki mjomba.
Ah, jamani, jamani.
Kafariki yani, uko wapi mjomba? Uko wapi mjomba? Uko wapi mjomba?
Malingo, nilikwambia Malingo.
Uko wapi mjomba?
Malingo, Malingo wewe ndo bosi wangu. Bosi wangu Malingo, wewe ndo kila kitu Malingo. Mama, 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 mama mkwe. Malingo naomba nisikie mkwe wangu. Mkwe wangu mama yangu, mkwe wangu, mke wangu nampenda.
Tulia basi kwanza. Tulia, tulia basi kwanza. Tulia basi, tulia basi kwanza ndugu.
Wewe ndo bosi wangu, wewe ndo bosi.
Tulia basi, tulia, tulia.
Wewe ndo kila kitu ndani ya dunia hii.
Acha.
Yaani hakuna mtu yote anaweza kanisaidia zaidi yako Malingo. Mimi nakutegemea.
Sasa sikia kwanza nikwambie kitu mwana ndugu.
Ndio bosi wangu.
Hakuna marehemu hata siku moja akaacha kuzikwa, unajua hiyo?
Najua, najua, najua.
Unajua eh? Awe na ndugu ana ndugu atazikwa.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa sababu watu wanajitolea, ndugu familia inakutana, watu wanaongea.
Ndio bosi. Ni kweli bosi wangu.
Wewe si una familia?
Ni kweli bosi.
Wewe si una majirani? Basi ndugu yangu marehemu amezikwa. Tena amezikwa vizuri kabisa kabisa.
Atazikwa na nani bila wewe bosi wangu?
Sasa nikwambie kitu kimoja.
Naam bosi.
Hapa hela hakuna tena. Kweli wa Mungu walai.
Bosi, bosi, bosi.
Si una familia yako? Nenda ndugu yangu.
Wewe ni bosi wangu lakini.
Katika vitu ambavyo duniani mimi kwenye msiba huko mimi nitakuja. Siku kwako kuna msiba? Au msiba mnaika wapi?
Ndio sijajua mimi ndio kila kitu.
Basi tuwasiliane kwenye simu ndugu.
Hasa msiba utaika bila hela baba.
Fanya kazi.
Kweli bosi.
Kwanza habari ya kuniita boss mimi sitaki.
Naomba kitabu changu. Naomba kitabu changu. Naomba kitabu na kichanya njiani kile.
Hakuna kitu kama hakuna awe.
Una
Ah! Hakuna mtu, hakuna mtu duniani anakopa akakopa tena akakopa akakopa tena. Yaani kakopa akakopa tena.
Lakini wewe ni bosi wangu ujue, unaponifanya hivyo unaponitoa out
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna marehemu ambaye hajawahi kuzikwa. Enda nenda.
Malingo.
Marehemu tajiri. Hakuna marehemu ambaye hajawahi kuzikwa, awe na ndugu ana ndugu atazikwa tu. Hata ukizikwa na sita umezikwa wewe.
Una akili timamu kweli wewe? Ulishawahi kusikia wapi? Eh? Na kuuliza wewe ulishawahi kusikia wapi kuna chuo cha kufundisha kukopa tena?
Sasa mke wangu mpaka barabarani kweli
100,000 kweli ukanunue hiki kidude hiki, twende ukanipe hela yangu. Wapi ulikoenda?
chuo.
Haya, twende ukanipeleke nikapewa hela yangu. Hivi wewe una akili sawa sawa kweli wewe? Ukatoe 100,000, haya elimu gani? Twende. Unanielewa unanisikia?
Chuo. Chuo. Mwenye chuo.
Chuo gani chenyewe hiki?
Huyo.
Kwa hiyo hiki ndio chuo. We baba wewe.
Chuma iko mbona?
Imeongezeka eh?
We baba wewe, nataka hela yangu sasa hivi.
Mbona mimi simuelewi huyu?
Naomba hela yangu. Hela uliyomtapeli huyu, naomba hela yangu.
Wewe umenipa hela lini mimi?
He.
Ile hela nilokupa mimi ndio mwenyewe huyu.
Wewe ni mzazi wako? Wewe unalipiwa ada?
Mwenye hela mke.
Niwe mzazi wake, niwe mjomba wake, niwe sangasi yake, nataka hela yangu.
Kwa hiyo kozi uloanza wewe uliona wapi ada inarudi?
He.
Mimi najua mwenye hela yake ndo anasema.
Wewe si umekuja kujifunza?
Yaani kweli wewe
Najua.
Sija kufundisha.
Umenifundisha. Lakini sasa wewe chuo chenyewe chanifundisha baba, nimekula makofi hata yule naenda kumkopa.
umemfundisha nini?
Mimi nilijua hii document hamna chochote humu baba. Yaani maandishi yote unaoniandikia humu.
Kwa hata karatasi hujaziona wewe.
Yaani hakuna mtu mgumu ambaye naenda kumkopa kama siku ya leo.
Nani huyo?
Kantia makofia mawili. Huyo ndio kumkopa.
Nani?
Si yule ambaye nilikwambia mimi Malingo.
Mimi nimekufundisha sijakufundisha?
Malingo umenifundisha na umeniandikia lakini hakifanyi kazi.
Ulielewa hujaelewa?
Nimeelewa.
Kwa hiyo umefeli kwenye kukopa.
Nimefeli nini?
Kwa hiyo wewe babu, nataka kuniambia kwamba hiki kinotebook ndio tayari umechukua 100,000.
Ndio chuo kilivyo mama, kuelewa na kutokuelewa ni mwanafunzi mwenyewe. Huyo upeo wake mdogo.
Kwa hiyo umemfundisha nini?
Namna ya kumkopa anayemdai
Mume wangu, kwenye maisha yako ushawahi kusikia kuna chuo cha kukopa kukopa tena? Ulishawahi kusikia we maishani mwako?
ndio hiki hapa hiki.
Hivi ulipewa dawa au kitu gani kilichokurubuni wewe? Kitu gani yani kilichokurubuni mpaka ukatoa 100,000 unampa huyu tapeli huyu? Eh?
Kasema mwalimu
Mkufunzi,
Haya, hela iko wapi?
mkufunzi
La, mume wangu, la ya deni kulipa. Hakunaka kwenda kukopa kukopa tena. Chuo cha hivyo duniani mimi sijawahi kukisikia.
ndio huyu anacho.
Na we baba, wewe ni tapeli. Na nakwambia hivi, nikitoka hapa naenda polisi.
Usinikashifu.
Polisi chuo gani hiki wewe katika hali?
Wewe urudishe hela watu kukata maneno maneno.
Hela watu elimu utarudisha elimu. Maneno yale umeondoka nayo ujue.
Elimu nairudisha. Ah, ngoja bwana, nipe hela yangu bwana.
Wewe maneno umeondoka nayo afu
Kitabu chako si hiki, shika kitabu chako. Ah, shika kitabu.
kitabu pekee yake. Yale nilokuhadithia sijakufundisha.
Ah, sasa
Sijakuelekeza sura ya huzuni. Sijakwambia sura ya kuuguza uguze hapa. Sikusema. Anatakiwa uguze hapa mgonjwa wakati unaomba mkopo. Sura hii uguze. Ulitumia neno mama mama mama. Ulisema.
ah, mimi bwana nipe hela yangu bwana.
Ulisema.
Nipe hela yangu tu bwana.
Kifupi, chuo kuna mambo mawili. Mapokeo uliyoyapokea unaweza ukafaulu ama ukafeli. Kafeli. Nendeni.
Mume wangu.
Mimi naona wewe unaweza kuwa mwanafunzi mwadilifu. Tafuta ada njoo.
Ha.
Mume wangu umefeli, lakini we baba we ni tapeli, mimi naenda polisi.
Wewe si utoe hela yangu tu yule unajua naweza kaja.
Hela yako vipi? Elimu yangu?
Ah, nipe hela yangu bwana.
Elimu.
Elimu ipi?
Elimu.
Kitabu chako si hiki kwa umenifundisha.
Sijakufundisha. Hujaelewa?
Nimeelewa.
Umeelewaje? Kwani umeshindwa kukopa?
Ah, wewe ile hela yangu bwana.
Ah, we.
Nipe hela yangu bwana. Mimi nalala mlangoni ujue pale.
Hebu onyesha sura ile ya kudai hela kama unanidai.
Wewe tunakwenda polisi.
Umeona umefeli? Umeona?
Ah, wewe polisi.
Huna sura hiyo. Huna sura hiyo.
Wewe polisi.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.